Wewe uwe kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, lazima urudi kwenye starting point mark ambayo inaitwa nini? Inaitwa prayer. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tukizungumza hivyo, nami shetani ananeutralize sana kwenye akili na ufahamu wa watu, inaonekana kwamba maombi, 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 maombi kitu gani? Nataka nikwambie maombi yanaumba nguvu za Mungu ndani ya watu. Ndio maana yule mtumishi wa Mungu Joshua alipokuwa anamtumikia Mungu, alikuwa na uwezo wa kuambia anga lisimame na jua lisimame, likasimama hivyo hivyo mpaka amalize kufanya kazi ya Mungu. Bila kuomba maombi, alitumia tu authority iliyoko ndani yake na nguvu iliyoko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kuna mfano mwingine, kuna vitu tunatakiwa tuombe Mungu, alafu kuna vitu vingine tunatakiwa tusiombe Mungu. Samahani sikupoteze, lakini sikia utaelewa. Kwa mfano tunapozungumza deliverance, deliverance kwa sehemu kubwa 90% sio kumwomba Mungu, hapana. Deliverance it is depend na uwezo wa Mungu ulioko ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unadili zaidi na kuharibu ufalme wa giza. Kwa ufalme wa giza na mamlaka za giza na wakuu wa giza sio vitu vya kuomba baba na kuomba au tunaomba. Is just to command, ni kuamuru na kuamrisha by force, by power, na kuzimu au ufalme wa giza unatii kama walivyosema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumza deliverance, it means sio maombi ya kuomba Mungu, sio maombi ya kupiga magoti, sio maombi ya kulalama. Mtu yeyote anayefanya deliverance, kama unafanya deliverance, lazima ujihakikishe kwamba uko so powerful, powerful the Holy Spirit. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapo sasa unapokuja kwenye ufalme wa giza, ukiona kama pepo liko ndani ya mtu, sio swala la kusema si nini, unaamuru tu wewe pepo na kuamuru kwa jina la Yesu toka, hapo unashangaa pepo anaondoka. Ndani yako kuna pepo na uwezo wa kuvunja malango ya shaba ya kuzimu yaliyosimama kwenye miimo ya watu wa Mungu ndani ya mioyo yao. Kwa maneno machache, ndani yako kuna uwezo wa kuweza kudestroy na kuharibu nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo wewe mwenyewe ukiwa so powerful, hata ukiwa nyumbani mwako, chochote kile kilichotokea, kuna vitu vingine is just to command, unaamuru tu kwa jina la Yesu na kinatokea halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna maombi.